Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, hayawi hayawi na sasa yamekuwa. Yale ambayo yalipangwa kwa sasa tayari yametimia. Kile ambacho kwa muda mrefu watu walikuwa wanakiomba basi kwa sasa kimetimia. Bwana, baada ya Zari the Boss Lady siku ya jana kuweza kutua hapa Tanzania, kila mmoja alizungumza la kwake kunako mitandao ya kijamii akiwa anamzungumzia huyu Zari the Boss Lady, lakini pia akiwa anazungumzia alivyokuja na watoto wake Tanzania. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady alizungumza siku ya juzi kwamba anakuja Tanzania tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, lakini siku ya jana aliweza kutinga usiku hivi ikiwa inakaribia kwa usiku. Ni kitu ambacho kila mmoja alishangaa sana, lakini ni kitu ambacho kila mmoja alifurahi. Hasa kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady, kwa upande wao wanaona kwamba huyu queen wa mzee mzima Diamond tayari ametinga bongo. Bwana, siku ya jana kumezungumza vitu vingi sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu baada ya kutua tulishuhudia kwamba alikutana na mzee mzima Diamond, ambao Diamond alienda kumpokea pale, lakini pia tulishuhudia vitu vingi sana ambavyo viliweza kutokea siku ya jana, vingi sana ambavyo viliweza kutokea siku ya jana. Mashabiki walifurahi sana, lakini pia kwa upande wa upinzani wa Zari the Boss Lady bana, siku ya jana ilikuwa ni mbaya kwao, kwa sababu tulishuhudia unaweza kuposti vitu baadhi kwenye mitandao ya kijamii ukiwa unamponda Zari the Boss Lady, lakini pia wengine unaweza kucomment vitu ambavyo ni vya tofauti kabisa, kitu ambacho haikuwa kizuri. Lakini tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady aliahidi kwamba akija Tanzania tu sehemu ya kwanza kwenda ni kwa wakwe zake. Hiyo aliahidi kabisa kwamba akitoa tu Bongo, sehemu ambayo anaenda ni sehemu ya wakwe zake kule ambako anakaa, lakini pia ni sehemu ambapo mpenzi wake, mume wake, baba watoto wake, mzee mzima Diamond anakaa. Ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawaamini kwanza kwamba Zari the Boss Lady anakuja Tanzania, lakini siku ya jana aliweza kudhibitisha kitu ambacho alikiahidi, na baada ya kuweza kutua Tanzania tulishuhudia kwamba alienda moja kwa moja mpaka kunyumbani kwa wakwe zake, na tulishuhudia walikula chakula cha usiku pamoja. Ni vitu vingi ambavyo walivifanya, na kumekuwa na maoni mengi sana kuhusiana na issue hii ambayo imekuwa ikitrend kunako mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba hivi kilichomleta Zari the Boss Lady Tanzania ni kuhusiana na hii mambo ya soft care au kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa hivyo yote tutafahamu kupitia hapa Zedee Media, kwa sababu tunafahamu kwa muda mrefu umekuwa ukisubiria kwa mkubwa zaidi kufahamu ni kitu gani ambacho Zari the Boss Lady amekuja kukifanya Tanzania. Kwanza kabisa ni kutoa hofu kwa ambao unasema kwamba labda watu hawawezi kuoana, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukishuhudia kwamba wamekuwa wakiahidi swala hilo lakini halitokei. Sasa nikupe moyo kwa sababu tumeshuhudia kwamba issue hii inayoendelea kwa sasa inaonyesha kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond, kwa sababu tunafahamu toka Diamond ameenda kule Afrika Kusini ni wiki mbili zimepita, lakini muda mrefu hujaisha Zari the Boss Lady naye amekuja Tanzania na watoto wake. Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifurahia sana kuona swala hili, hasa kwa mashabiki wa Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ambaye amekuwa akimshabikia Zari kwa muda mrefu sana. Lakini story ambazo zipo za chini chini zinasema kwamba tayari swala la ndoa linazungumzwa kati ya Zari pamoja na wakwe zake, lakini pia na Diamond akiwa ndani yake, kwa sababu tunafahamu kwamba kumbe Diamond alivyoenda kule Afrika Kusini waliweza kugusia swala hili la ndoa kati ya na mzee mzima Diamond, lakini kwa sasa inabidi swala hilo lizungumzwe kwa watu wakubwa zaidi ambao wamewazidi umri, nikimaanisha wakwe zao. Swala hili liweza kuzungumzwa kwamba linafanyika lini, lakini pia mwezi gani na vitu kama hizo. Ni kitu ambacho kwa sasa kinaendelea katika familia mzee mzima Diamond, lakini ni kitu ambacho mashabiki walio wengi pia walikuwa nakisubiria. Lakini pia tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma Bi Sandra alizungumza na kuweka wazi kabisa kwamba wengine ambao wako na mzee mzima Diamond ni kwamba wanajisumbua tu, lakini mtu ambaye yeye anamfahamu kwa upande wake ni Zari the Boss Lady. Lakini pia alienda mbali zaidi na kusema kwamba huyu Zari the Boss Lady kwa muda mrefu sana amekuwa aki appreciate kile ambacho anakifanya, lakini pia amekuwa akimpenda sana kwa sababu ya heshima ambazo anazo, kwa sababu anasema kwamba toka Zari ameachana na mzee mzima Diamond kipindi kile hakuwahi kumzungumzia Bi Sandra vibaya au hakuwahi kuizungumzia familia mzee mzima Diamond vibaya, japokuwa kuna vitu vingi ambavyo vilitokea kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Hii inaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady inafaa kabisa kuwa na mzee mzima Diamond, kwa sababu tukiangalia historia ya watu ambao wamezaa na mzee mzima Diamond akaachana nao, basi kuna tofauti kidogo, kwa sababu tunafahamu kwamba Tanasha Donna alivyoachana na mzee mzima Diamond kuna vitu ambavyo alivizungumza ambavyo kwa upande wa Bi Sandra hakuridhika wala hakuvipenda. Kwa hivyo tunaona jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata kile ambacho kwa muda mrefu amekuwa akitamani, kuwa na mtu ambaye anampenda, kuwa na mtu ambaye tayari ana watoto naye.
Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifurahia sana, sasa mashabiki wa mzee mzima Diamond, lakini pia mashabiki ambao wanashabikia kapo hii ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Bwana, baada ya Zari the Boss Lady siku ya jana kuweza kutua, tulishuhudia kwamba alienda Madale kule kwa nyumbani kwa Diamond, ambapo Diamond amezaliwa kule. Kuna vitu vingi ambavyo viliendelea kule, ambapo watu ambao ni karibu sana na familia mzee mzima Diamond wameweza kufunguka na kutuweka wazi kabisa kwamba bwana, sasa kitu ambacho kinazungumziwa ni kuhusiana na swala la ndoa kati ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond, na ni swala ambalo wamelijadili kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa inasemekana kama swala hilo linaelekea kuwa na mwafaka, kwa sababu ni swala ambalo kwanza litamfurahisha Bi Sandra kwa sababu ni matamanio yake kwa muda mrefu, na amekuwa akimuomba mzee mzima Diamond aweze kuoa kwa umri ambao amefikia, kwa sababu tunafahamu Diamond kwa muda mrefu amekuwa akitamani sana kuwa na mtu ambaye anampenda, kwa sababu tunafahamu kwamba hata Bi Sandra aliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba Diamond amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaumia sana katika mahusiano ya kimapenzi. Anapokuwa na mtu yeye ndiye ambaye anakuwa anapenda zaidi, lakini anasema kwamba anafurahi sana kwa sasa kwa sababu aliyempata naye anampenda, yani anampenda naye anampenda, kifupi wanapendana Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifurahia sana. Lakini bana Juma Lokole hakuweza kukaa mbali katika hili, aliweza kutia neno na kusema kwamba kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu basi kwa sasa kinatimia. Kile ambacho kwa muda mrefu mashabiki wale wengi walikuwa nakisubiria mpaka sasa kinaenda kutimia, kwa sababu ni kitu ambacho kila mmoja kwanza alikuwa anafurahia akukiona kwa muda mrefu. Tulishuhudia kwamba mashabiki wale wengi walitoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, na nitakusomea baadhi ya maoni ya mashabiki kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini pia kuhusiana na Zari the Boss Lady kwa jana kuweza kutoa Tanzania, lakini pia kuhusiana na swala la Diamond kumuoa Zari the Boss Lady. Ni swala ambalo watu wametoa maoni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikianza kupitia maoni baadhi hapa ya mashabiki, wanasema kwamba sisi tunafurahi sana kuona kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond wako pamoja kwa sasa, na ni kitu ambacho kwa muda mrefu tumekuwa tukitamani. Lakini pia wengi wanasema kwamba kwa sababu Zari pamoja na mzee mzima Diamond wamerudiana, basi inabidi swala la ndoa liweze kufanyika, kwa sababu ni swala ambalo kiukweli kila mmoja amekuwa akilitamani kwa muda mrefu sana kuhusiana na wawili hao kuweza kuoana, kuweza kutimiza ile ambayo inahitajika kutimizwa, kwa sababu tunafahamu pia hili ni swala la kidini na ni swala ambalo ni nyeti kabisa, watu kuoana, watu kuishi kwa pamoja, watu kufurahia maisha ya ndoa na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni issue ambayo kila mmoja amefurahia, kwanza Zari the Boss Lady kuwa Tanzania, lakini pia kuwa karibu na mzee mzima Diamond. Lakini pia na imani nao una maoni yako, unaweza kutoa maoni yako katika hili. Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, alafu kisha turn on notification baada ya kuweza kusubscribe, na hapo tukometisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.